Ulinzi na usalama limezungumzwa na mkuu wa mkoa, yako mapungufu mengi na hasa Kigoma. Yako mapungufu mengi na hasa Kigoma. Ujambazi bado upo Kigoma, unyang'anyi bado upo Kigoma, na sasa Kibondo Kakonko kumezuka mtindo wa kuteka watoto na kudai hela na kwenda huko, na naanzia na Nduta. Inawezekana wengine mnalisikia hapo nje. Tutashughulika na wale wote wanaokuja huku kuja kufanya mambo ya hovyo. Nataka kila mwana Kigoma afanye maendeleo. Na sisi tulisema Tanzania hatuzuii ndugu, marafiki, majirani kuja, lakini tumesema usije bila utaratibu, uje kwa utaratibu ili utuambie unakuja na nani, umekuja na nini, na unakaa siku ngapi, wapi. Basi wewe tuambie maswali madogo dogo, sisi tunakuruhusu uingie. Na hasa kama jirani jirani hivi hapa, jirani hapa Makamba humo wapi, njoo tu, lakini tuambie unakuja na nani, umekuja na nini, wewe sema tu. Tumeingiza silaha nyingi sana hapa, ujambazi ni mwingi, silaha zote zinatokea Kigoma, tena zile ambazo wananchi wetu huku hawajazoea hata kuziona. Kuziona tu huku wamezoea kuiona sana SMG amebeba polisi ile ile kafupi kale, lakini kuna bunduki nyingine ndefu lina boksi pembeni, wananchi wa Tanzania waliona wapi? Kama hujapita jeshi utakuwa umeziona wapi? Sasa ndio zimeingia, zimesambaa Kasulu, ziko Kibondo, ziko Kakonko mpaka Nyakanazi huko, na mimi napita barabara hiyo hiyo, nitakuwa nasema ajenda yangu itakuwa hiyo hiyo. Nataka niwaambie tumeimarisha ulinzi na usalama kupitia kamati zetu za ulinzi na usalama. Tukikamata yeyote tutamsahau. Tukikamata mtu tutamsahau. Na wana CCM lazima tuhakikishe kwamba tunalinda nchi hii. Tunawahamasisha wananchi kulinda nchi yetu. Wananchi wetu hawajazoea kusikia mingurumo. Hii unateka alafu unasema utamu niletee milioni 1.5. Tena kabla hawajateka wanatafuta namba yako kwanza. Wakishaipata wanachukua mtoto na kupigia simu. Weka hela barabarani kwenye daraja kwa chini, milioni 1.5 tutaikuta, tukuta tunamwachia mwanao. Kweli ukiweka, wakija kuchungulia wanakuta wataacha mtoto. Hatuwezi kuishi hivi. Tutakwenda kuzungumza kwenye mikutano yote ya hadhara. Wana CCM tusaidie maeneo haya yaendelee kuwa salama. Kwa hiyo hili ndio nalizungumze hapa kwa sababu vyombo vya usalama vipo, wabunge wenzangu tunazungumza wakati wote bungeni, lakini viongozi wa chama ndio wenye wajibu wa kusemea hili kwenye maeneo yetu.